The Bantu, The Bantu.
Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Habari za shughuli?
Maisha mazuri tu.
Uzeeki?
Ndazeekaje bwana? Maisha matamu na mke nipo naye, ndio dereva wangu, ndio mhasibu wangu.
Yeah. Ala.
Unazeeka vipi?
Nimependa sana hiyo kusema mke wangu ni mhasibu wangu pia.
Ndio dereva wangu.
Okay.
Dr. Rose.
Dr.
Safi.
Rose.
Hakuna kuzeeka maisha haya.
Safi sana. Unajua Kevin alikuwa anazungumzia maadili hapa na Hananja pia na yeye ujana wake alikuwa moto bana.
Kabisa kabisa.
Yeye ukifuatia historia yake jinsi ambavyo alikuwa anatamani sana aende South Africa, awazamie mtoni kipindi hiko, kwa means kwamba alikuwa miongoni mwa vijana ambao na wenyewe labda alikuwa kama amepotoka hivi kinamna fulani kama ilikuwa yuko zama hizi.
Yeah.
Turudishe kidogo ujana wako na jinsi ambavyo vijana hawa siku hizi pia wanaonekana kama vile ni vijana ambao kona kona zimekuwa nyingi.
Kona kona nyingi.
Wakati mwingine tafsiri, ujue tafsiri ya kuona vijana kona kona nyingi, kwa sababu kijana ni kama rubani kwenye maisha yake anatafuta mahali pa kulendi, pa kutua. Hata kwenye kuoa hiki kiwanja hiki kuna mawingu, nataka kutua hapa, kuna hali ya hewa sio nzuri, mpaka siku moja atapata mahali pa kutua. Kwa hiyo maisha ya kijana kwenye ile hali ya mabadiliko. Na ukumbuke leo vijana wakiingia kwenye yale mabadiliko, kwenye ulimwengu wa maswali. Nilisema utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee wa umwe viungo vimechoka. Utaumwa magonjwa mangapi? Nyonga usikii imegoma, masikio usikii vizuri. Kwa hiyo ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Katika ulimwengu wa maswali kijana anatafuta majibu, jawabu.
Kujiuliza.
Bahati mbaya anakutana na majibu. Vile unavyomuona hana maadili, yale ni majibu, sio jawabu. Kama hajapata majawabu la maswali yake ya maisha, anatafuta hata jibu. Anaingia kwenye dawa za kulevya, ile ni jibu. Lakini tunatafuta jawabu kwa ajili ya maisha ya kijana. Kwa hiyo kijana, sikana kwamba kwenye ujana wangu kulikuwa nimekiuka maadili, hapana, ni kipindi cha mpito. Na kwenye yale mabadiliko kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha. Kuna tabia za ujana. Nimesema naandika kitabu Ndoa na Tabia za Umri. Lakini wakati mwingine wazazi na watoto wao wanagombana kwa sababu ya tabia za umri. Umri una tabia yake ujue.
Yeah.
Ndio maana ukiwapakia wanafunzi kwenye daladala watapiga kelele sana, utaona kama hawana maadili, hawajalelewa vizuri. Wanataka wasikike kwamba ni watu wenye maarifa, ni watu wanaotoa hoja nzuri. Kumbe sisi wazee wanatukwaza, tuna BP, unaona tunaona tabu.
Yeah. Pressure za kutosha.
Ukiishi na kijana nyumbani anafungulia muziki mkubwa, wewe unatamani vitu vya kunong'ona.
Mkubwa.
Ni tabia za umri wakati mwingine. Ni kipindi cha mabadiliko kile.
Ai bana, iko kweli.
Mimi umri huu nikisukuma tairi la gari barabarani nitakamatwa, nitaonekana kichaa. Lakini mtoto wa miaka 6 anasukuma tu, wala hamna shida. Tabia za umri.
Na serikali hata haimuhoji.
Umri huo ulionao ndugu mtangazaji, binti hapo ukibeba mtoto wa bandia mgongoni chupa ya soda watu watakushangaa. Lakini mwanao wa miaka 5 6 anabeba chupa ya soda mgongoni.
Tutaukamata kimya.
Kwa hiyo shida wakati mwingine sio vijana wamekiuka maadili.
Yeah.
Wakati mwingine shida ni sisi ambao sisi kiwanda, sisi wenyeji duniani tumeshindwa kuelewa tabia za umri. Kwa hiyo mimi kipindi kile ilikuwa ni tabia za umri. Ukiniambia nifanye yale mambo ambayo nimefanya wakati ule, kwa sasa siwezi kufanya.
Ni kawaida.
Wabakie vijana kwenye roli, endesha mwendo kasi wanashangilia. Wabakie wazee watatamani kuteremka.
Kweli.
Wanaogopa kufa kuliko umri wao. Kwa hiyo wakati mwingine tabia za umri ndio zinatesa.
Yeah.
Na leo hii bahati mbaya, leo unaishi na vijana wako chuo kikuu, unaishi nao nyumbani.
No.
Unaishi naye kijana wako ana miaka 26 huko nyumbani, hana kazi, fahari wawili hawaishi zizi moja. Kwa hiyo mnaishi pale mafahari wawili, wewe una mke lakini yeye mke hana, ila ana mke wake kichwani, yuko pale pale ndani. Ana gari yake pale, sio nyumbani kwake. Mwambie kufagia, akubali kufagia banda la mbuzi au banda la kuku, afagii, sio maono yake, sio ndoto yake, mpaka umshawishi. Ukimlazimisha ataona hana maadili. Sio ndoto zake. Yeye anatamani kuwa pilot, wewe unatamani kufuga kuku. Mnaishi watu wawili wenye mawazo tofauti.
Tofauti.
Wewe umefeli, anakuona umefeli, unafuga kuku. Yeye anataka kuwa pilot. Pale sio nyumbani kwake, pale hapamuhusu, yuko ugenini tu amepanga, hana kazi.
Yeah. Kuna gorofa lake linamsubiri sehemu.
Huko gorofa hiyo nyumba yako anaiona gofu hiyo. Kwa hiyo tabia za umri wakati mwingine hatuzijui.
No.
Mkiishi kama hujui tabia za umri utagombana sana na watu. Utagombana sana na vijana. Na kijana ile hali ya mabadiliko ni kama wazimu. Cocaine, heroin, bange, chochote kinachofanya kijana sio tatizo. Tatizo ni nguvu ya mabadiliko, ile tabia ya umri.
Ambayo inampush.
Yuko tayari hata kubeba panga akamkata mtu panya road, huku anacheka, anaona raha. Anaona ndio steering kumkata mtu panga huyu. Na yeye mwamba huku mtu watu analia huyu.
Oh, kumbe ni madhira makubwa yale.
Mwenye tabia za umri zinamsukuma huyu. Na ndio maana hakuna msela mzee.
Umri kama ukiwa msela watu wanakushangaa.
Kuna wewe umekengeuka.
Umechomeka tambaa nyuma huku na shati begani. Watoto wanashangaa, unaweza ukakamatwa ukapelekwa Mirembe ujue.
Yeah.
Lakini vijana kama wewe unaweza ukachomeka bonge la tambaa unaning'inia kama shuka. Na huku na shati begani watu wanaona kijana. Kwa hiyo wakati mwingine
Sasa kama mzazi inakuwaje tu deal na hiyo situation ili at least mtoto asikengeuke mpaka katika hatua isiyofaa zaidi?
Tunahitaji elimu ya malezi, tunahitaji elimu ya familia. Mimi kiwanda ambaye ninazaa yule mtoto natakiwa pia niwe baba sahihi, mama sahihi. Kwa sababu kuna mambo mawili, kuna baba baba, kuna baba rafiki. Kuna mama mama, kuna mama rafiki. Huyu kijana kwenye maswali yake 39 ujanani, swali la kwanza habari ya Mungu. Vijana wengi hawaendi nyumba za ibada, hawaendi msikitini, hawaendi kanisani. Wana maswali. Kule hakuna kuuliza swali. Unaambiwa tu unaenda kwa amani ya Bwana, hayo unaenda, unaenda. Utaipata Jumapili ijayo. Kwa hiyo kijana haelewi mahali ambapo anataka majibu ya maswali yake, anaambiwa aende tu.
Majibu.
Kwa hiyo haendi. Lakini swali la pili la kijana, kiwango cha elimu, kazi anayofanya na mshahara anaolipwa kwake ni kichaa tayari. Kiwango cha elimu, kazi anayofanya na mshahara anaolipwa ni
Kazi inayofaa.
Mshahara.
kama amechanganyikiwa. Unapata vijana wengi wana msongo, wana changamoto ya afya ya akili ila hujui. Tayari wana changamoto ya afya ya akili, wanataka kuoa, wakati mwingine hela haitoshi, anafikiria maisha yamebadilika, kodi ya nyumba anamwamkia baba mwenye nyumba usingizini, shikamoo, kodi iko pale pale ujue.
Maskini. Oh.
Kwa hiyo kijana tayari unatembea na vijana wenye msongo wa safari ya maisha wengi. Nimefungua taasisi inaitwa Changamoto ya Afya ya Akili. Ukitutazama vijana wengi kuwatazama wana changamoto ya afya ya akili. Hapo kama mzazi unakuwa na wasiwasi, amemaliza university, amemaliza college mbalimbali, hakuna kazi, mshahara anaopata mdogo, anajitolea. Unatembea na watu wengi wana changamoto ya afya ya akili kuliko kuwalaumu kwa kizazi hiki ujue.
Oh.
Miaka ile ukimaliza form 4 au darasa 7 tayari kazi zipo na mshahara wa kutosha.
Anapata kazi.
Vijana wengi wameenda shule, zile ndoto za kuona ukifanya kazi uajiriwe bado hazijafutwa. Zile kazi za ile ndoto za kujiajiri bado hazijakamilika, hazijatengenezwa bado kwa vijana. Kwa hiyo mtu anaona akisoma lazima apate kazi. Kwa hiyo tafsiri yake unaishi na mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, ana msongo mkubwa. Kwa hiyo katika mazingira hayo sisi wazazi tunatakiwa tukae nao sana. Iwe baba, baba rafiki, sio baba baba. Awe mama, mama rafiki, tupate muda wa kuzungumza nao.
Fiki.
Na sasa ujue ndugu mtangazaji, changamoto iliyopo miaka 14 kijana ndio ulimwengu wa maswali. Alitaka aelekezwe na wazazi, ndio anaondoka nyumbani. Tunakuwa na watoto sio wetu, sio wa kwetu, wanarudi nyumbani kama watalii. Anaenda secondary boarding, atarudi kama mtalii tu pale nyumbani.
Boarding.
Kile kipindi cha maswali anaelekezwa na wenziwe sasa kwamba hapa nafuu ya kuwa nyau South Africa kuliko kuishi hapa.
Shuleni.
Unaona?
Do.
Nafuu ya kuwa mbwa Marekani kuliko kuishi hapa sasa, unaona?
Yeah.
Anaelekezwa yale maswali, majibu ya maswali yake anaelekezwa na wenzio, sio nyumbani. Zamani ukimaliza darasa 7 hakuna kuendelea na masomo, unabaki nyumbani, unapewa mke, we na mke wote mnalelewa nyumbani na wazazi. Unapandikizwa maarifa ya safari ya maisha. Leo unaondoka mpaka university, sio mtoto wetu tena.
Na mkeo.
Hatukupandikiza. Unajua maadili ni kupandikiza tabia mpya au malezi, kupandikiza tabia mpya kwa mtu, kwa mtoto au mtu mzima au kwa mtu yote, tabia mpya. Huwezi kupandikiza tabia mpya kama mtu hayupo muda mrefu.
Kabisa.
Kweli.
Naam.
Anarudi pale nyumbani ni muda mfupi tu, kila mwaka mara moja
Mtoto analelewa nje.
Kuja kusalimia.
likizo. Na muda wote utamwambia mwacheni asome. Tumwache asome, anajifungia chumbani.
Ajisomee.
Ndio anaanza kula ndumu, wewe hujui, chumbani anajifungia, ajisomee. Anabadilika tabia, anakuwa mpole, anakuwa mtu wa mwisho kula, hataki kusalimia watu, muda mrefu amejifungia, usingizi mrefu, ujue tayari kengele.
Jeuri.
Hatuna tabia ya malezi, hatuna tabia hatuna elimu ya malezi, hatuna elimu ya familia.
Kwamba huyu
Kwa hiyo wakati mwingine tunawalaumu wa vijana, mazingira ya maisha yamewatoa. Ni vizuri kutafuta muda, yani kwa gharama yoyote kuzungumza nao, wawe wazi kwetu, wawe marafiki kwetu.
Kwa hiyo na wewe mchungaji unaamini kwamba maswali yote ambayo vijana wako nayo yana majawabu?
Yana majawabu. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani duniani.
Naam.
Kinawezekana, lakini ni kusubiri. Shida ya vijana wakiingia kwenye mabadiliko wana vitu vingi. Jambo la kwanza, anapupa. Anaona anachelewa kila kitu kwenye maisha. Ana miaka 23 anataka kuolewa. Unaoa, unajioa, bado mdogo.
tulia.
Kutunza mume mwenye ndevu. Mtoto wa mama mkwe amekataliwa kwao. Ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Sasa wewe miaka 22, miaka 20 unataka kuolewa, unaoa, unajioa.
Hiyo kweli.
Kwa hiyo anaona anachelewa, hawana subira huyu. Lakini pia anakuwa na jazba. Anazungumza kwa jazba kwamba kila mtu anamuona anamhukumu, na mara nyingi tunawahukumu vijana. Ukimuona amekata nywele zake kiajabu ajabu, mwenzio yuko kwenye fashion ndio ujana. Anatakiwa umuelekeze, unasema mwangalie alivyo, mwangalie alivyo, unaona?
Hafai huyu.
Kwa hiyo anakuwa mkali wakati wote, anajibu kwa jazba.
Lakini pia anatamani kuondoka nyumbani, hana kitu. Ataondokaje nyumbani hana kitu? Huo ndio sasa nao ni ugonjwa. Anabadilisha ratiba za kurudi. Wewe unataka arudi saa 12, mtoto kwa mama hakui. Tayari amekuwa mkubwa mwenzio, ila mnaheshimiana tu.
Yeah, kama na huyu mzee nini fresh, lakini kiuhalisia nimeshakuwa.
Mnaheshimiana tu. Sasa wewe unataka arudi saa 12 nyumbani. Yeye anazungumza na wenziwe mipango yao ya maisha, anataka kurudi saa 4 saa 5, unaanzishwa ugomvi. Kwa hiyo anaishi nyumbani kwako kama mtumwa kwa sababu hana kitu ujue, anaishi kwa hasira. Hakuna urafiki na wewe unamuona hana tabia nzuri. Unaona? Kwa hiyo anatamani kuondoka wakati wote. Na sasa katika mazingira hayo ya msongo wa mawazo anaingia kwenye tabia yoyote ile. Anatafuta jibu sio jawabu.
Mbaya naam.
Kuna tofauti ya jibu na jawabu. 4 jumlisha 4 jibu unaweza ukaandika 2, jawabu 8. Kwa hiyo mnashuka muangalie jibu, jawabu ni nini? Kwa hiyo kijana anapoingia kwenye kuvunja maadili, sio kwamba anataka, anatafuta jawabu, lakini anaangukia kwenye jibu.
Lakini anapata majibu.
Jibu unaweza ukapata hata kama sio sahihi, lakini jibu. 4 jumlisha 4 unaweza ukaandika 2, umejibu, lakini jawabu ni 8.
Kabisa na.
Kwenye maisha.
Ai bana, hii imenifungua kidogo hii.
Aha. Jawabu ndo linakuwa sahihi.
Sahihi, lakini jibu lolote ambalo unakuwa umelijibu lile.
Jibu lolote yani.
Ni jibu.
Na jawabu mara nyingi mnatafuta wote.
Okay.
Kama mzazi unaona kijana amekengeuka, mnatafuta wote, ili umepata ni jibu. Kunywa pombe ni jibu la masuala ya maisha, kuachana ni jibu la masuala ya maisha, kuingia kwenye bange ni jibu la masuala ya maisha, kuondoka nyumbani jibu la masuala ya maisha. Sawa, hili ni jibu, siwezi kukulaumu, tutafute jawabu.
Sahihi kabisa.
Jawabu ni pamoja. Sasa hata vijana wangu wa dawa za kulevya tunatafuta wote pamoja. Ile dawa za kulevya naona ni jibu la maswali ya maisha. Ndani kuna maswali mengi yaliyokosa majibu, yaliyokosa jawabu. Kwa hiyo anatafuta jibu kama faraja. Ile ni faraja kwake ya kupona hayo majeraha. Hana kazi, yuko nyumbani kwako, maisha ni magumu, hana fedha, amesoma, matarajio yake yanakufa, anaona anachelewa, anapupa, umri unakwenda, mambo hayaendi sawa. Popote unaweza ukaangukia. Ukikosa gari hata guta unapanda.
Vizuri mno. Vizuri mno.
Hata guta utalipenda.
Sasa vijana wenyewe mchungaji, naona kama utii pia umekuwa ni mdogo sana kwa wakubwa wao. Sasa mzazi unamuita vipi kijana wako ili hali pia akutii? Mnaweza kuzungumza katika hiyo hali
Na kuna wazazi pia wanaogopa vijana wao.
kwa vijana na
Kwa maana mwacheni Sudi, mwacheni bana.
Ah, mwacheni huyo.
Hapana, usichoke kusema. Ndio maana nyumba za ibada sisi hatuchoki kusema. Tangu miaka ya mitume wote bado tunasema ujue. Usichoke kusema, hakika katika lugha ipi? Kuna lugha za kudhalilisha, ndio maana wanakuwa wakali, wanajihami. Maneno mabaya ujue. Yule ni mwanadamu kamili, umri wako ni mwanadamu kamili. Hata kama mtoto wangu akiwa ni mwanadamu kamili, unahitaji heshima, unahitaji siri. Kuna siri ambazo mwanadamu hataki, hata kama unajua hataki useme. Ndio maana mlevi hata kama anayumba, ukitaka kukosana naye umwambie mbele za watu, wewe mlevi, atakutukana. Lakini ukimuita pembeni ukimwambia leo umeongeza mzigo, sasa basi poa poa poa. Mzee, hawezi kutukana, maana umeificha siri yake.
Yake ya.
Shida yetu wakati mwingine kila mtu anaingia pale nyumbani, kama mtoto amekosea anaelezwa, mwangalie huyo. Huyo ana kiburi sana huyo.
Chapombe.
Kila anaingia huyo chapombe huyo.
Kwa ile ina mgafi ndani yake ile.
Kila anaingia. Yaani unamdhalilisha sana, unamtengenezea maumivu sana.
Yeah.
Vijana wengi wa dawa za kulevya wanapona, sizungumzi shida yao ile. Tayari ameingia shimoni. Hatumlaumu kwa nini ameingia kwenye shimo.
Nataka
Jawabu anatokaje?
Tunamlaumu kwa nini hataki kutoka. Lazima mtupie kamba atoke. Maji yameshamwagika, Waswahili wanasema. Hakuna sababu ya kuzungumza. Kuna mambo ambayo huna haja ya kuendelea kuzungumza. Tuanze upya safari ya maisha. Tusiishi jana. Mara nyingi tunaishi jana na watu. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Niliwaambia hata watu wa mitumba wana akili. Kila siku nguo za leo leo, mali mpya kila siku.
Za leo leo.
Hata auze miaka 10 anaziita mali mpya. Bonge la akili ujue, za leo leo, mali mpya.
Na mnunuaji pia anapata faraja akiona kwamba kitu ni kipya hata kama si kweli.
Mali mpya kumbe zimebaki za jana ujue.
Ya leo leo ya leo leo.
Na kesho anatangaza tena za leo leo mali mpya. Watu wa mitumba wana akili sana ujue.
Sana.
Yeah.
Mali mpya ya Obama hiyo, ya Obama wapi? Anasema suruali ya Obama.
Kwa kumbe kikubwa ni kama hivyo, kusahau ya nyuma na kuendelea kuona mbele inakuwaje.
Kusahau ya nyuma. Na ametokea, lakini mtie matumaini kwamba bado iko safari. Hata kama mkali. Ndio maana kwenye nyumba za ibada sasa tunaendelea kufungua tu majengo. Wametubu leo, Jumapili ijayo anakuja tena. Mwanadamu ni yule yule mwenye mapungufu.
Ni kweli?
Anatubu yeye mpaka na mchungaji wao pia anatubu. Safari inaendelea maisha. Si ndivyo tulivyo.
Kabisa.
Usiangalie mapungufu, na ukiona kijana mkali unapata maarifa. Mimi nina taasisi ya changamoto ya afya ya akili, lakini mimi nina hii Hananja Compassion Foundation. Hata kwenye mitandao, kwa mfano wewe unanihoji, lakini mtu anaweza akakutukana.
Yeah.
Wewe unaye mtangazaji unahoji vibaya, anakutukana ujue.
Yeah, kweli. Yeah.
Ni kama vile unatukana na mtu kwenye television.
Yeah.
Yeah.
Ujue mimi hiyo ni kipimo tayari, utafiti kwamba kumbe bado nina kazi. Watu wenye changamoto ya afya ya akili wengi.
Wengi.
Mimi pale sikasiriki, ni kwenye utafiti ujue. Kwamba kama tunahitaji maombi yazidishwe maombi, tunao wengi ujue.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Anayepromosha matusi bila sababu, ujue hiyo ni tatizo lingine.
Kumbe pia ni shida hiyo eh?
Ile ni shida pia.
Kwamba we naweza kutukana kwenye TV, nimuone mtu kwenye TV ni mtu gani? Hiyo si hatua nyingine. Unapomosha matusi wa mtu kwenye TV kwanza hasikii.
Yeah.
Yaani unapomosha matusi, hiyo ni hatua kwamba unajua bado kumbe tatizo la changamoto ya afya ya akili ni kubwa kuliko unavyofikiria.
Ipo.
Watu wana makasiriko bana.
Kwa mimi wakati mwingine namwandikia nitukane, mimi napenda kutukana, maana usikasiriki huyu. Najua tayari ana tatizo. Wale vijana wanapokuwa kwenye changamoto ya maisha, wanapokuwa na kiburi, lazima ujue kuna kitu kimeingia tayari.
Yeah.
Badala ya kukasirika, lazima umsaidie. Na shetani aonee mtu asiyekuwa na akili. Ukiona kijana anapita kwenye changamoto kali, ana akili. Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Hawezi kuingia akaikuta television ya kitambi akachukua, anataka flat screen.
Kabisa.
Mwenyewe ana kitambi, TV na kitambi.
Ala, haifai.
Hawezi kuchukua hiyo, anataka flat screen. Kwa hiyo ukiona mtoto wako au kijana wote anapita kwenye changamoto za maisha, ujue kuna kitu ndani yake.
Yeah. Kuna jinsi ambavyo ana kitu ambacho anakitaka shetani.
Ukimshikilia huyo mtapata kitu. Anayejitetea anaweza kujieleza kwa ukali, kuna jambo ndani yake. Wale wanaonyamaza kimya ndio hatari wale. Wanaonyamaza kimya huwa hajui. Lakini yule anayebisha, mke anayebisha, anayekereketa mzuri. Na ndio maana wakati mwingine tunasema pata mke anayekereketa ndio raha.
Kimi, unasikia hiyo?
Pata mume anayekuudhi kidogo ndio raha. Ukiona mume kimya ujue msikule huyo. Anahitaji maombi. Ukiona mke kimya huyo msikule.
Kumbe ni raha hata kwenye ndoa kuwepo na mazungumzo kati ya mke na mume yani.
Huo ndio ukamilifu wa mwanadamu, kupishana wakati mwingine mitazamo. Duniani hatugombani, kwa tafsiri ya mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Mimi niliwaambia wakati fulani kwenye klipu zangu, hakuna ugomvi duniani. Mimi mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Mimi naweza kuona mti, mimi fundi seremala, fundi bomba, fundi mjenzi. Nikiuona mti natamani ungekuwa wa mbao. Mti ule ule. Mama ntilia akiuona mti anatamani ungekuwa wa kuni apikie ubaba wake. Mti mmoja. Mtazamo tofauti na tafsiri tofauti. Mtu mwenye nyumba nzuri anatamani ungefaa kwa ajili ya nini? Ya kivuli kwenye bustani yake.
Yeah.
Mti mmoja, mtazamo tofauti na tafsiri tofauti. Ndio maana niliwaambia hata kwenye daladala kondakta wanasema gari haijai inajaa ndoo ya maji, sio kwamba anaongopa, ndio mtazamo wake. Anatamani hata mngebebana ujue. Mradi apate hela yake.
Na tu muende.
Yale asema maneno ya uongo yale. Ndio maana anasema siti zimo wakati hazimo.
Mtazamo.
Yeye anaziona zimo huyu. Njoo siti, na ukilalamika wewe anakuambia kwani zimeng'olewa, si zipo hizo. Mumu ndani zimo siti unajua. Hatusemi za kukaa ila zimo siti, siwezi
Kwa
Zimo,
kutangaza zipo.
ni mtazamo tu.
Kwa hiyo ni mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Kwa hiyo unapoishi na mwanao ujue kuna mtazamo tofauti na tafsiri ya mtazamo.
Kabisa.
Wewe una uzoefu duniani. Mimi na miaka 60 kwa mfano.
Yeah.
Mwanangu ana miaka 20. Mtazamo wetu tofauti ujue.
Kabisa.
Kabisa.
Na tafsiri ya mtazamo tofauti. Kizazi hiki tofauti. Lazima tupeane nafasi ya kusikilizana. Hata kwa kiburi, na ukijenga urafiki mtaelewana siku moja. Safari hiyo pole pole mtaelewana. Yule anayetoa hoja kwa ubishi ni mtu anayepona kwenye maisha.
Okay.
Ni mtu mwenye kitu ndani yake. Mbishi mbishi anayetoa hoja kwenye maisha hawezi kuwa kama Zuzu anakubali kila kitu.
Bisha.
Haiwezekani. Ukipata mtu anayekubali kila kitu umeisha. Mbishi mbishi ndio watu wazuri hao.
Yeah.
Lakini hata ukipata mume kila kitu unamuita huyo msikule huyo. Huyo Zuzu. Lazima aonyeshe mtazamo wake, sio ugomvi, lakini ana hoja.
Ndoa inakuwa kama inogi hivi.
Wakati sisi tunakataa watoto wenye hoja huyu.
Ambazo inabidi zisikilizwe.
Naam, naam. Tunaona wakorofi.
Hatuwapendi, unaona wana kiburi. Sio wakorofi.
Hata maofisini pia mabosi wengi huwa hawataki mfanyakazi ambaye ana hoja hoja.
Mwenye hoja hoja hivi hapana.
Mwenye hoja.
Yeah.
Anataka baba, oh baba,
Anaonekana huyu mjeuri, mpinga pinga
Mjeuri.
baba, baba sana, baba.
vitu.
Baba akanungunikie nje. Ukiwa na hoja hawakupendi. Tumelelewa hivyo juu.
Yeah.
Tunataka bosi mkali, mwalimu mkali, baba mkali anayefoka ndio mtu wa amani.
Yeah.
Lakini na mtu anayepokea kila kitu ndio maadili. Kwetu maadili ni woga na unafiki. Kwetu sisi hekima ni woga na unafiki ndio hekima. Baba, hata mtu anakukanyaga sasa siumii. Ila umenikanyaga kidogo siumii.
Lakini umenikanyaga kidogo.
Hiyo ndio hekima. Lakini umeumia ujue.
Yeah.
Utaenda kunungunika nje ujue.
Ambao hiyo nadhani ndo mbaya zaidi.
Na hiyo ni hatari sana. Hiyo ndio inayotumaliza. Wape nafasi watoto wazungumze.
Yeah.
Kwa hiyo
Upate maoni yao. Usikize wanachosema. Usifikiri kwamba wataelewa leo. Vijana ni watu wa kuelewa sana. Wanachukua hatua taratibu kuelewa mpaka wapate majibu ya maswali yao.
Na wakielewa wameelewa haswa.
Vijana katika makundi ya watu wenye imani, makundi matatu: watoto. Mtoto anaamini hata ukimrusha hivi anacheka tu. Mbebe mtu mzima mtaanguka wote. Mtoto ukiendesha gari ukifunga breki, sasa bonge la msele anacheka.
anacheka.
Mpakie mtu mzima hana leseni hilo lori hilo. Simama kidogo. Namsumbua mimi wakati mwingine mke wangu leseni yenyewe sina ujue. Huyo ndio mtoto, mtu wa kwanza mwenye imani mtoto. Mtu wa pili wa imani kijana.
Yeah.
Kijana mpaka apate majibu ya maswali yake.
Okay.
Wakati mwingine haturuhusu kuwapa majibu, tunawapa amri wakati mwingine kwenye maisha. Tupate majibu ya maswali yao. Kijana akipata majibu ya maswali yake yuko tayari kubeba mawe, kufanya lolote lile, akiona kuna majibu ya maswali yake.
Baada ya kuwa tayari kishapata.
Na kundi la tatu ambalo la imani ni watu wenye familia.
Yeah.
Migogoro ya familia imepunguza imani yao. Wanahitaji neema ya Mungu tu wakati mwingine.
Mwingine anasali huku, mwingine anasali huku,
Kila mtu
Yeah.
mwingine karudi na hiki, kila mtu ana habari yake wakati mwingine.
anasalia sehemu yake.
Ambayo inawezekana sasa, mchungaji, ni kwamba katika ujana kama mtu akupata majawabu ya maswali yake akaivuka hiyo stage ya ujana, means kwamba ndicho ambacho kinakuja kumsumbua pia kwenye hatua ambayo inafuata.
Kwa maana ya uzee na utu uzima.
Ndoa kuvunjika, hazidumu, wazee kufanya mambo ya ajabu kwenye jamii na mengine. Inaweza ikawa ni athari ya vijana kupita katika ujana wao bila kupata majawabu ya changamoto zao.
Bila kupata mafundisho. Mafundisho wakati mwingine Suleiman profesa wa kuoa wake 700, nyumba ndogo 300. Mfalme Suleiman buku hiyo.
Buku hiyo.
Profesa wa kuoa huyo. Wewe mke mmoja na kutoa mafua. Yeye profesa wa kuoa huyo alisema
Wake 700,
Na michepuko 300.
Suleiman, mfalme Suleiman, mchepuko 300.
michepuko 300.
Anasema kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Shida wakati mwingine hakuna mafundisho. Vijana wakiingia kwenye mihemuko, kwenye mabadiliko, wanahitaji kukaa watu wawafundishe. Tamaduni zetu inakataza kuzungumza na vijana mambo hayo. Lakini hayo mambo yapo tayari. Tunajidanganya ujue. Tunatakiwa tuwafundishe, tuzungumze mihemuko yao. Kuna mihemuko ya aina 4, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba. Lazima tuwafundishe vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 4. Mihemuko, urafiki wa aina 6, mihemuko ya aina 4 ujue. Lazima tukae nao tuulizane maswali, tuwaelekeze, kwa sababu kama ndoa inaharibika hata uwe profesa mambo hayaendi.
Kabisa.
Wako watu wanakubali kulala chini lakini wameelewana. Kuna watu wanakimbia nyumba za ghorofa, wanakimbia nyumba za kifahari ujue, wanakimbia. Kwa hiyo mahali pazuri duniani penye furaha kabisa duniani ni ndo kwenye familia, mke na mume. Pakiwa pazuri hapo, mambo mazuri hapo, kila kitu kinakwenda kwenye maisha. Na ndipo mahali ambapo unakaa kwa muda mrefu, baba na mama umekaa muda mfupi, shuleni muda mfupi.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wananing'inia kwenye mabasi wanakimbilia nyumbani. Ukiona nyumbani kuna hofu, unaingia na mguu gani, umeisha. Nyumba hakuna kulala, ukilala unasukuma ndio unalala. Hiyo shughuli nyingine hiyo.
Imagine.
Kwa hiyo ni vizuri tungewaandaa huko kwenye mafundisho. Sasa tumewaacha wasonge mbele wenyewe. Sasa wanaposonga mbele wenyewe wakiharibikiwa, tunaanza kupiga kelele hawana maadili. Hatujapata nafasi ya kusema nao hasa mambo ya mahusiano. Hata mtoto wako wa kike kama wewe baba umwite umwambie una mtu, umfundishe wewe mtu. Sasa unaona aibu hiyo kumwambia. Wakati akipata mimba unamuona kwa mimba ameipata.
Yeah, kabisa.
Una mtu?
Una mtu. Mtoto wako wa kiume umwite, mama amwite amwambie una mtu, nikupe maarifa ujue.
Ai, ai, ai.
Asema bwana ninaye, ninaye.
Kuishi na huyo mtu vizuri.
Sasa unajua namna ya kwenda, yukoje? Unamfahamu? Sio waanze kupendana naye, mfahamu kwanza.
Nimepatia picha mzee wangu ananiita mwanangu na mtu.
Una mtu?
Mara nyingi tunaanza kupenda kabla ya kufahamu. Mtu humjui unampenda.
Yeah.
Napenda huyu, napenda si mwenye hipsi, napenda si mweupe, si napenda mweusi, napenda mrefu, utakula urefu. Hipsi sio au shepu ni siku 90 tu unazoea. Baada ya siku 90 anakuwa mtu wa kawaida.
Na shepu lake.
Unataka mnene bado unataka mwembamba. Huyo ndio mwanadamu. Wanaume wanapenda kwa macho, wanawake wanapenda kwa moyo. 90% ya macho ya wanaume anaangalia wanawake. 90% ya macho ya wanawake anaangalia vitu madukani. Hayo ndio maisha.
So kumbe kuna umuhimu wa kujuana, kwa sababu Kevin tulikuwa tunaongea hapa kwamba ana mpango wa kuoa lakini anataka kuoa nyumbani kwao.
Kufahamiana.
Ukawa unamwambia kwamba ni vyema ukaoa mtu ambaye unamfahamu zaidi kuliko kwenda kuolea nyumbani, kama ambavyo ulikuwa utamaduni wetu kwamba ukitaka kuoa mkoani kwangu na rejea naye mjini, maisha yanaendelea.
Nakosea. Rudi nyumbani, naam.
Yeah.
Mtu mnayefahamiana na kujua vizuri. Anajua kwa mfano kama watu wanaofanya kazi pamoja. Wakiamua wakipendana kweli waoana. Sababu msukumo wa kuoana ni pendo, pendo la mahaba.
Naam.
Hiyo tunaita pendo la wazimu. Usikii, uoni, uambiwi. Hilo inaitwa pendo la wazimu hiyo. Usikii, uoni, huambiwi. Mfupi kama mimi unaniona bonge la toro.
Ushauriki.
Mtu akisema mfupi unagombana naye. Hili mbona bonge la toro?
Uko wapi huo ufupi?
Utaniona mfupi baadaye sasa. Wewe kumbe wewe mfupi lakini mwanzoni pale hunioni. Usikii, huoni, huambiwi. Lazima lishuke pendo hilo ujue.
Naam.
Kama limeshuka hilo pendo, waneni. Ni mnaofahamiana kabisa. Unamjua mtu ukasirika kwake, unamjua mtu maneno yake, unamfahamu mtu. Humpendi kwa sababu unampenda vile alivyo tu, ameingia moyoni mwako. Huoni mtu mwingine, wote left hand. Unaona left hand ni yeye.
Left hand.
Kwa hiyo hapo kwa mtu unayemjua, sio unabebewa mtu. Humjui kabisa anabebwa. Yaani hata simu ukitaka kununua lazima upate maelekezo. Wewe kujinunulia
Usibebe tu.
Yangu tu.
ovyo, utanunua simu ya sabuni ujue. Wanauza sabuni wakati mwingine vijana kule Ubungo wanauza, wamekufungia sabuni vizuri.
Kwa sababu hutojua unabeba.
Hujui unabeba sabuni, hujui maana ya simu. Unamfahamu, lazima umfahamu.
Hata kama wewe umfahamu, wazazi wafuatilie kama wanamfahamu vizuri, lakini wazazi wanaweza wakaleta vigezo vyao.
Yeah.
Sio vyako.
Mchapakazi ni kama vile anakuja kufanyia, anakuja kwenye ajira.
Au kulima.
Haji kwenye ajira au mkulima au utafikiri anaanzisha mashamba ya umwagiliaji, unaona. Kwa hiyo ni vizuri kufahamiana.
Naam.
Yeah.
Kwa wale wanaoswali pamoja wafahamiane, wanaosoma pamoja wafahamiane. Ukioana, na jambo la kuoa ni jambo la hiari. Ukimuoa mtu kwa hiari hupati tabu. Hiari hushinda utumwa. Watu wanaonyanyua vyuma wanateseka, kwa hiari wananyanyua. Wacheza boxing wanateseka, anapigwa anahesabia. Mimi nilicheza boxing Simba Boxing Club. Mna meno wamening'oa mapema wakati ule. Unapigwa afu unahesabia 1 2 3, wala huoni shida. Unagonga glove unasonga mbele, jab right uppercut unasonga mbele. Maisha yanaendelea. Kwa hiari uko tayari kubeba gunia la misumari. Heshima pekee kwa hiari. Bila hiari huwezi hata bahasha unakataa. Mimi nakumbuka miaka nyuma pale Karume Kariakoo paliungua moto.
Kabisa.
Nilikuwa na vijana wangu wa dawa za kulevya, wakasema na sisi tunaenda kuambulia hapo viatu. Wakaenda wakabeba roba kubwa la viatu. Aliyebeba yule utafikia ataanguka kesho. Kutoka Karume mpaka Kigogo. Wamemimina pale, kumbe viatu vyote vya kushoto vyote size tofauti. Wakaanza kulia ujue. Watu wa Karume wajanja kwa kila size tofauti, ya kushoto wanaweka kwenye roba moja.
Ili usiibe.
Vyote vya kushoto size tofauti. Nikamwambia sogeza pale, wakasema ile ilikuwa hiari mzee. Hata hatua 10 hatuwezi kusogeza. Ukimuoa mtu kwa hiari hupati tabu. Ukiingia kwenye daladala iliyojaa kwa hiari, hata ukikanyaga ugombani.
Anajitoa tu mwenyewe vizuri. Sasa umeamua.
Akikuingiza mtu, akikanyaga mtu, naambia wewe ndio uliruhusu niingie. Unaona? Unaona unakanyaga, unagombana na mtu alikulazimisha kuingia.
Unampa lawama mtu mwingine kwa sababu haikuwa hiari yako.
Yeah.
Hiyo muoane kwa jambo la hiari, unamtaka kweli kwa hiari, huoni mapungufu yake. Hata kama unaona mapungufu utayabeba kwa hiari.
Unabeba naam.
Ni heshima pekee ambayo Mungu amempa mwanadamu, hiari. Kwa hiyo uoe mtu unayefahamiana naye. Wewe mwenyewe kwanza unamjua, umemkuta wapi? Lazima kuna mahali mmekutana. Ikiwa kula bata mtaenda kula bata. Ikiwa watu wa ibada mtaenda kwenye ibada. Usinilalamikie umenikuta wapi.
So mkute baa hapo kwambia usiende na baa.
Usinikataze kama tumekutana kwenye TV, tumekutana kwenye radio, mimi naenda huko, usinikataze. Tulikutana huko. Tumekutana wapi? Utakuta mtu analalamika nimepata mume mlevi. Kwani mlikutana wapi?
Baa unakuta.
Alafu sasa kwa ajili yako wewe nitabadilika leo, kwani wewe gold? Ni wewe tulikutana wapi?
Acha nipige vyombo bana.
Pale tulipokutana ndipo kwenye mazingira yetu hayo hayo tutaenda hivi.
Ambao wataamua mpaka mwisho wenu pia.
Mpaka mwisho. Ulinikuta wapi?
Kabisa.
Okay.
Hiyo.
Kuna jambo kuna ongea mwanzoni hapa kwamba vijana pia tumekuwa hatuendi hata kwenye nyumba za ibada. Sasa kuna baadhi ya makanisa yamekuja na ubunifu ambao wazazi wamekuwa wanaumiza ubunifu huo kwamba vijana njoo na vazi lolote lile kwenye nyumba ya ibada, usibadilishe, hata kama vijana ulala club njoo hivyo hivyo. Nia yao ni njema kwamba wasimisi hizo ibada waweze kumjua Mungu, lakini wazazi wanasema mbona hii zamani ilikuwa haipo makanisani? Mbona kama mnazidisha kuwaharibu hawa watoto? Mtazamo wako ukoje Hananja kwenye hilo?
Maadili yanazidi kushuka.
Unajua sasa dunia imebadilika, dunia ya maendeleo, watu wanaiga vitu vingi. Dunia ipo kiganjani ujue. Lakini tunahitaji bado maadili yetu na tamaduni zetu. Kila vazi lina mahali pake. Mimi sikatai mtu akivaa nguo yake kwamba siwezi kumkataa, lakini unavalia wapi? Unaona, huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa ujue. Kwani taulo sio vazi? Mbona ufungii ndoa?
Ni vazi.
Yaani kipindi hiki unaitwa hapa kwenye interview umevaa koti la mvua, hata kama mvua haipo, umevaa mabuti.
Na mwamvuli umeushikilia.
Hata uwe na degree 10 watu wakikuona tu yale mavazi umekataliwa.
Yeah.
Mimi hapa siwezi kuvaa bukta nikaingia ibadani. Bukta naenda kwenye mazoezi ujue na kanda mbili. Watasema mchungaji kichaa tayari. Kwa hiyo kila vazi lina mahali pake.
Kabisa.
Shuka ni vazi, lakini uendi nalo kazini. Shuka inaishia kitandani. Huwezi kuvaa shuka ukaenda kazini. Kila vazi lina mahali pake. Hatukatai mtu asivae hizo nguo zake. Huwezi kwenda kuogelea ukavaa nini? Ukavaa suti.
Suti.
Au dereva wa guta akavaa suti. Dereva wa guta shati begani, honi ya kubusu. Ndio anaenda. Sasa huwezi kunilazimisha wewe nivae na unavyo. Wapi unakovalia? Kila vazi lina mahali pake mpendwa. Na vazi lina maana ya kupendeza, vazi lina maana ya kustiri mwili.
Yeah.
Na ndio lengo kubwa la vazi, unapendeza, linastiri mwili.
Mwili.
Sasa wapi? Unavalia wapi? Huwezi kuogelea na koti na slippers, haiwezekani, utazama tu. Wakati mwingine sisi kwenye nyumba za ibada hatuna bwawa la kuogelea, watu hawaoni. Na wakati mwingine hatulalamiki nao. Wakati mwingine tuwaombee wakumbuke umri wao. Kuna watu wanasahau hata umri wao. Amesahau. Anavaa kinguo kidogo, amesahau na umri wake. Wanahitaji maombi ya kukumbuka umri wao je.
Kwa maana ni mtu mzima, nguo ya mdogo wako.
Tuombea wewe mtu mzima akili irudi ujue.
Nguo ya mtoto hii.
Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine watu ni kuiga tu, wakati mwingine hawajui mahali. Wakati mwingine hata msalabani Yesu alisema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakati mwingine wengine ufahamu mdogo, maarifa kwamba niko wapi, Ili vazi la mahali gani? Huwezi kuvaa shela ukaenda nalo kazini, shela la ndoa. Ukaenda kuombea kazi shela, kila mtu anakushangaa ujue.
Yeah, kweli.
Inavaliwa pale pale. Kwa hiyo shida sio vazi, unavalia wapi?
Ndio
Yeah.
Katika eneo gani na kwa maadili yapi?
changamoto hiyo.
Kuna nchi zilizoendelea huko watu wanavaa vinguo vidogo, ndio maisha yao ujue. Watu wanasema wako ndio culture yao, ndio maisha yao hayo. Huwezi kuwalaumu, lakini sisi tuna mambo yetu, tuna tamaduni zetu. Tuna mambo ambayo ni mafundisho yanayolenga tabia njema yenye kujenga mtu binafsi na kujenga nini? Na kujenga jamii. Na kila mahali pana maadili ujue. Jeshini kuna maadili.
Mchungaji, naona makanisa, naona serikali mara kadhaa imekuwa ikianzisha makongamano kuzungumza kuhusu maadili. Na natamani kujua huwa mnashirikishwa au na nyinyi kutoa maoni yenu ama mtazamo wenu kwa upande wa dini. Na serikali yenyewe labda inaweza ikafanya nini katika kurudisha watu sasa katika hayo maadili ambayo wamekuwa wakiyazungumzia?
Wakati mwingine tusilaumu kiwanda, tusilaumu bidhaa, tulaumu kiwanda. Tafsiri yangu ni hii, kile kiwanda kinacholeta bidhaa ya vijana, bidhaa ya mtoto ni kiwanda
Yeah.
Familia.
sahihi, baba na mama. Hapo ndio pa kuwatengeneza vizuri wazazi.
Wazazi wale.
Maana wakati mwingine tunalaumu vijana hawa, lakini kile kiwanda ni sahihi, wale wazazi. Na kwa ajili ya kushirikishwa kama viongozi wa dini kuna ngazi mbalimbali, sio wote. Serikali inatushirikisha sana mambo mengi.
Yeah.
Okay.
Hata juzi tulikuwa na kamati ya maridhiano na kina Shehe Mkuu nani Alhaji Salum, tulikuwa nao Dr.
No.
Salum, tulikuwa nao hapo Karimjee Hall juzi tu.
No.
Serikali inatushirikisha mambo mengi sana, lakini katika ngazi tofauti, sio kila mtu ataenda.
Okay.
Yeah.
Tuna ngazi tofauti.
Okay.
Okay.
Sawa, basi sisi tunakushukuru sana.
Yaani tumemaliza?
Nafikiri
Ah, mafundisho mazuri jamani, mpaka muda unakimbia jamani.
muda unakimbia sana eh?
Sijapenda.
Eh? Uko unataka kuongea nini hapo?
Mchungaji mzuri, nafikiri tutamwalika tena wakati mwingine na tutaenda sasa hivi specific.
Ah, sana.
Alizungumza kwenye masuala ya uchumba, sijui kuna aina za uchumba, urafiki,
Kabisa. Mtamani hilo.
Mihemko.
kuna aina za miemko 4 sijui 6 zile.
Kuoana watu mnaojuana, mimi nataka hapo tu siku tupapige hapo.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri kuna topic kwa topic ambazo tunaweza tukaenda nazo hivyo eh.
Tuoane kama kazini tumependana au kama huko sijui wapi mahospitali
Yeah. Mchungaji, sisi tunakushukuru sana, asante kwa muda wako.
Amen.
Sawa basi.
Kuoana ni upendo.
Naam.
Upendo eh?
Kutaka kuolewa na mtu mwenye hela kaolewe na benki.
Kabisa. Uwe nje pale kila siku unalinda tu wanaoingia na kutoka.
Sawa, basi sisi tunarudi na challenge eh?
Naam.
Basi hakuna shida.
The Bantu, the Bantu.